Unajua mapenzi ni zaidi ya kila kitu kwenye hii dunia, na siku zote mapenzi ndio unafanya mnyonge aweze kuwa mjasiri, bubu aweze kuongea, kiziwi aweze kusikia, na hata kilema aweze kutembea. Maana kuna wanawake wasiojali nafsi za watu, wasiojali maumivu ya watu, na waita wanawake makatili, wanawake magaidi wa mapenzi. Wako radhi washinde Insta, WhatsApp, Facebook, Snapchat kuliko kujali, kuheshimu na kuhendo mapenzi ambayo nayo. Hapo ndipo mwanaume unapokosa dira kabisa. Hivyo basi, wengi wao wanakosa usingizi, wengi wao wanazidi kuchanganyikiwa, na wengine wanafikia kuwa hata machizi kisa mapenzi. Faraja ni kitu muhimu sana kwenye hii dunia, na siku zote binadamu hata awe tajiri kiasi gani, lakini akikosa faraja ana mapungufu makubwa sana binadamu huyo. Naam, faraja ni nini? Faraja ni uwepo wa karibu wa mtu ambayo muda wote unapenda kumwona na aliyejaa ndani ya moyo wako. Maneno matamu ambayo yanaleta ladha kwenye masikio yako, au kitu ambacho ulichokuwa nakipigania kwa muda mrefu ukakimiliki. Siku zote hakuna mtu ambaye asiyependa faraja. Faraja ndio sababu ya kuishi. Faraja ndio kila kitu kwenye dunia.
Umetoka kufanya nini?
Nilikuwa naoga jasho, si unajua.
Wewe si umerudi hapa mume wangu umeoga. Mume wangu si umefika umeoga.
Lakini makelele ya nini saa 8 usiku saa hizi watu nakwambia toka kuoga jasho.
Na hicho kikopo kidogo hicho.
Sabuni ya unga mimi.
Sabuni ya unga?
Lala bwana.
Wapendwa nalala. Nisije nikaachika maana.
Ndugu yangu, kuwa makini sana na wanawake wa design hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.